Yeah, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali na video kali zinazotrendi mitandaoni. Yeah, na hii trending kwa sasa mitandaoni ni kuhusiana na msanii Dudu Baya kumkashifu msanii mwenzake Baraka The Prince. Na kama tunavyojua Dudu Baya ni mtu ambaye analopoka lopoka, ni mwongeaji, anaweza kuongea vitu ambavyo havieleweki, ndio ikawa basi tena. Dudu Baya leo asubuhi au kutoka kwenye mtandao wa Instagram, Dudu Baya walikuwa na moji na aliongea kwamba kuna media fulani haziwalipi wasanii, zinawaita tu wanafanya show bure na wanaenda sehemu wanafanya show bure bila kuwalipa. Diamond Platnumz ametolewa mfano, alishaendaga Rwanda hakulipwa ile show, ikabidi atemane na hiyo media kutokana na kuto kulipwa kwenye show yoyote. Anaishia kufanya show bure na alipwi. Na Dudu Baya kwa bahati mbaya akatolea mfano akasema Diamond Platnumz ni msanii ambaye alitumia akili, alivyoona kwamba mbona wanilipi sipati manufaa yoyote, ngoja niachane nao. Ukija kuangalia akamtolea mfano Baraka The Prince, akasema Diamond Platnumz ni msanii mwenye akili na alivyoona alipi akaona achane nao. Ila ukija kuangalia zumbukuku kama Baraka The Prince, yeye aliamua baki na saizi kapotea, yuko wapi? Ni media zimempoteza kwa sababu haziwalipi na support haziwapi. Zikiona wasanii wanazingua zinatemana nao. Ni kitu kibaya. Na maandishi aliandika Baraka The Prince kwenye IG yake, Instagram yake. Yeah, na hiyo ni baada ya short clip iliyotrendi ikimwonyesha Dudu Baya akimdisi Baraka The Prince, na Baraka The Prince ameposti hiyo clip na kuongea maneno chini, ameandika: na posti hii video yako kwa lisali moja tu, zeni nafuta huu uchafu, usije chafua peji yangu, sikia kwa makini we mzee, nimekusikia mara kadhaa ukitaja sana jina langu Baraka The Prince katika interview zako. Sasa basi wacha tu leo nikwambie kitu, sihitaji mweu wa akili tena aliyeharibikiwa akili kwa ajili ya ku overdose matumizi ya konyagi. Sijawahi kuwa na upande wowote wa media wala sijawahi kuwa msanii wa media yoyote Tanzania hii. Hayo ni maneno ya Baraka The Prince. Na bado so, kwa sababu pia sijawahi kuingia bifu na media yoyote isipokuwa labda media zenu ndio zinaweza kuwa na beef na mimi. Na kuomba sana we mgonjwa wa akili, acha kuzungumzia jina langu popote pale. Sihitaji mtetezi yoyote katika game yangu, we pusi, mtetezi wangu ni Mungu pekee. Ni maneno ya Baraka The Prince akimwambia Dudu Baya. Ya Baraka The Prince ameendelea kwa kusema, na sio waathirika wa akili, tetea njaa zako hizo, sio kujifanya unatetea sanaa. Ilikuwa wapi kuitetea miaka hiyo unafanya vizuri, leo umechoka ndio kujifanya mtetezi. Pussy ass nigga, don't talk this shit about me my young bro. Nadhani habari yangu unaijua vizuri, tusije tafutana huu mji wa watu. Nitaanza kukurudisha Mwanza mimi mwenyewe, warning and take care. And also staki mazoea mazoea hao hao wawaki wenzenu wasanii njaa njaa tu mnafanya watumwa kuharibu brandi za watu na njaa njaa zenu.
Yeah,
Dudu Baya, Dudu jinga, Dudu pumbavu, Dudu, yani amemtukana matusi mengi, Dudu tahila, Dudu kubwa jinga. Yani Baraka The Prince amemtukana msanii Dudu Baya kwa shiti nyingi na kusema kwamba uniwezi. Usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Shaboy hapa.